Mwimbaji wa nchini Nigeria Davido anafahamika kwa moyo wake wa kusaidia watu mbalimbali. Ametisha tena Jumapili hii baada ya kumpa furaha mfanyakazi wa hoteli ya huko nchini Nigeria inaitwa Eko Hotel and Suites. Huyu ni Kekwaru Ngozi Mary. Kwa mujibu wa jamaa anaitwa Dami Adenuga, alishare picha yake na kusema kwamba mfanyakazi wa Eko Hotel and Suites Kekwaru Ngozi Mary amerudisha pesa ambazo zilikuwa zimepotea ama zimesahauliwa sehemu, dola 70,000 kwa mteja huko Lagos. Wa Nigeria waaminifu kama hawa katika kipindi hiki kigumu ni wachache sana, ni nadra sana kuwapata. Huyu mwanamke ni madini, this woman is a gem. Hizi dola 70,000 ni takriban shilingi milioni 171 za Tanzania. So ni pesa nyingi sana. Angeamua kuzichukua akapotelea huko akaenda kufanya biashara zake. Wengine wangefanya hivyo, lakini yeye akaamua kumrudishia huyu mteja. Kutokana na wema wake, Davido akawa amejibu hiyo tweet akasema, mtafute nitamchangia dola 10,000. Well, tayari kampata. Hii hapa ni video ambayo Davido mwenyewe ameshare kwenye Twitter akiongea na simu video call na huyu mfanyakazi, baada bila shaka mwakilishi wake kumkabidhi hizo pesa ambazo kwa shilingi ya Tanzania dola 10,000 ni takriban shilingi milioni 24.4. So ni pesa nyingi sana. Katika caption Davido akaweka emoji ya love akasema needed that prayer, nilihitaji sala hii. So ukimsikiliza hapa kama anamuombea kutokana na wema aliofanya. Hebu sikiliza reaction ya huyu mwanamke na alivyokuwa anazungumza na Davido baada ya kupewa kiasi hicho cha pesa.
Thank you, sir. Jesus Christ. I'm overwhelmed. Thank you. Thank you.
Yeah.
Wait, I want to pray. I want to pray. God will take you places. Anybody that tries to bring down your name, that person will fall to the ground.
Amen.
Just so that it's a woman of God that is speaking, oh. Though I'm young, but I know what I'm saying. Anybody that, from this thing that you have done, anybody that tries to bring your name down will go down to the pit of hell. Because the word of the Lord says, he that helpeth, he will stand for that person for life.